Na mmiliki wa Lemutuz Online TV. Huyu ni William John Malisela au Lemutuz, tukawa tunamfahamu kwa jina hilo maarufu Lemutuz. Ndugu wa Mange Kimambi huyo. Huyu mzee bwana ameweza kufikwa na umauti, ameweza kufariki dunia, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, taarifa hii imeweza kutolewa na peji yake ambayo aga anitumia ya Lemutuz Super Brand. Lemutuz Super Brand imeweza kutoa hiyo taarifa kuwa uongozi wa Lemutuz Online TV unathibitisha kifo cha mkurugenzi wetu William John Malisela Lemutuz kilichotokea mapema leo. Taarifa zaidi zitatolewa hapo baadaye. Unaona bwana, sasa hapa kiukweli imekuwa ni jambo la kushtukiza sana, ni jambo la ghafla ambalo watu hawaamini kwa sababu ukiangalia ndani ya masaa 16 manake jana usiku alikuwa yupo naona hapa club na alikuwa na watoto wazuri, ambapo hapa anasema boma ye mwasi ya kitoto mwasi ya kitoko tozari makasi mingi te. Unaona bwana, kazi iendelee. So huu ni ujumbe hapa ambapo nasoma sasa hivi una masaa tu 16. Kwa hiyo maana yake unaweza kuona ni jana tu hapo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema usiku mzima umeposti Yanga mzee, umefariki tena saa ngapi? Saa ngapi mzee? Masaa 7 yaliyopita umeposti mzee, vipi? Yakaja akasema ndo nashangaa au kapata ajali. Kwa sababu kwamba labda moyo ulisimama ghafla kwa kufanyishwa kazi sana. Alitakiwa awe anapumzika sana. Rest in peace Lemutuz. Yakaja akasema kwamba inauma sana, alikuwa mshauri mzuri sana, hakubagua. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa kwangu. Rest in peace brother Lemutuz. Kwa sababu kwamba ulivyofikiria na mimi nimewaza hivyo hivyo. Ina maana hakuona dalili yoyote ya kuwa siku hiyo uhai hautakuwepo pakikucha. Ina maana hakuwa anawaza lolote lile. Walai nimeumia mno na kuogopa kifo. Ina maana muda wowote tunaondoka bila kujijua kabisa, ni ghafla tu bwana. Anasema ya Rabi atuhurumie katika hili. Rest in peace Lemutuz. Kwa sababu kwamba ndugu zangu, laiti kama mngeonyeshwa kuzimu zilipo roho za waliokufa bila kuishi maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu, anasema mngebadilika wote na mngetamani msipoteze hata dakika moja bila kuishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema kwamba sema yamefichwa machoni mwetu, kwenye macho ya damu na nyama. Anasema uzima, utajiri, uzuri ulionao usikupe kiburi. Anasema kwamba turejee na tumwabudu Mwenyezi Mungu, ukweli na uzima. Anasema tubuni, tuamini sote ili tusalimike. Okay. Yakaja akasema Boma ye, rest in peace mwamba, tutakumisi maisha yetu yote. Anasema kwamba picha za 5 star. Yakaja akasema kwamba leo yeye, kesho mimi na wewe, Allah tujalie mwisho mwema. Yakaja akasema kwamba boma ye Liwanza nimesikitika sana ise na huu msiba da. Anasema kwamba Lemubebezi umeniachaje jamani da. Anasema nguo na ghafla sana mzee. Yakaja akasema kiukweli nimeamini kifo ni fumbo. Yakaja akasema da, rest in peace boma ye Liwanza, Mungu kwamba Mungu akulaze mahali pema peponi, umeacha wajane wengi sana. Yakaja akasema kwamba jamani Lemutuz. Yakaja akasema mbebezi ulale salama ise. Kwa sababu kwamba Lemutuz ni kweli umefariki au ni uzushi tu? Yakaja akasema hivi ni kweli kafa Lembebezi da. Yakaja akasema Mungu nifundishe kuzihesabu siku zetu. Rest in peace boma ye, boma Liwanza. Yakaja akasema kwamba hivi kweli amefariki huyu jie ja. Yakaja akasema kwamba mbona aliposti kwamba mbona aliposti picha ya mdada masaa 12 yaliyopita, ni kifua au ni moyo tena? Mungu ana siri sana ise. Yakaja akasema sasa kafaje tena maskini da. Anasema kwamba mwekyala. Okay. Yakaja akasema kuna nini tena jamani? Rest in peace Lemutuz. Yakaja akasema pia kwamba rest in peace boma ye, boma Liwanza, mzee wa Totos. Naona bwana. So huyo mwingine akaja akasema tuishi kwa kupendana na kutendeana mema na tusikubali kuwa chanzo cha kuharibu furaha ya mwingine. Kwani uhai ni mfupi sana jamani. Maisha yamekuwa ni mafupi sana. Allah tujalie hatima njema yenye heri na sisi Atufundishe tukiwa tumetubia kwamba na sisi atufishe tukiwa tumetubia kwake. Anasema kwamba Mola wetu aisee, kifo ni fumbo kubwa jamani. LEMUTUZ, Mungu amjalie heri nyingi huko aendako. Rest in peace brother. Akaja akasema kabisa mpenzi, Mungu atusamee na tujalie kifo, na tujalie tutende mema kabla kifo. Akaja akasema kwamba da Bwana Yesu, kwa sababu kwamba LEMUTUZ jamani. Akaja akasema majuzi tulitangaza kifo cha Membe, kumbe naye yupo njiani. Kifo ni fumbo kubwa. Kwa sababu kwamba rest in peace, Mungu ampumzishe kwa amani. Akaja akasema kwamba na katika ishara zake ni kuwa mbingu na ardhi zimesimama kwa amri yake, kisha atakapo kuiteni mwisho mwito mmoja tu, hapo mtatoka kwenye ardhi. Pia akaja akasema kwamba oh, rest in peace bro. Anasema kwamba I will miss you so badly. Mwingine pia akaja akasema da, lala salama brother. Huyu akaja akasema rest in peace boma ye Liwanza mzee wa Totos. Kwa sababu kwamba ina rirai wa ina rirai rajuni. Mwingine pia akaja akasema ina rirai wa ina rirai rajuni, tuishi kwa kupendana. Inauma sana anapotangulia mtu mkiwa katika magomvi au huna nafasi ya kusafiana nafsi. Sijui ana maana gani. So akaja akasema kifo ni fumbo aise, maumivu niliyokuwa nayo, maumivu nilikuwa nikipata kwa kuchapisha na kudhihirisha kwamba kwa kuchapisha na kumdhalilisha. Anasema kifo ni fumbo aise, maumivu niliyokuwa nikiyapata kwa kuchapisha na kumdhalilisha marehemu dada yangu Milembe, kamwe rana haitawaacha salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi na hata serikali haipendi kwa machapisho kama haya. Anasema kwamba na uhakika havikuipendeza. Anasema kwamba sicheki wala sifurahii, lakini nijaribu kuwa mnavaa viatu vya watu, mnawakera na kuwadhalilisha. Rest in peace LEMUTUZ. Do.